Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sauti yangu hii inakufikia, hebu nipungie mkono. Haleluya, haleluya. Narudia, kama sauti yangu hii inakufikia, nataka unipungie mkono. Glory. Ninashukuru Bwana kwa sababu ninaona sauti yangu inafika kule juu kabisa. Amen. Kama vile nimeambiwa, mimi naitwa Daktari Evans Wanyonyi Sichangi. Mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Na ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya wewe ambao umepatikana siku ya leo ili kwamba tukaweze kujifunza kutoka kwa huyu Mungu wetu. Kwa hivyo nataka kurejelea kusema tena karibu, karibu sana. Labda mnaweza kuwa mnashangaa hawa ni kina nani? Hawa ni kina nani? Sisi ambao tuko hapa ni Redeemed Gospel Church, Redeemed Gospel Church, Temple of Grace. Tuko pale maili 8 karibu na mnanda wa ng'ombe, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii. Ningelipenda kuwatangazia kwamba tuko hapa kwa majuma 4. Ninarejelea, hatuko tu hapa Jumapili hii, tuko hapa leo tarehe 6. Jumapili ijayo tutakuwa mahali hapa. Jumapili hiyo nyingine tutakuwa mahali hapa. Alafu tutakuwa hapa Jumapili ambaye ni mara 4 kuanzia leo. Sababu gani tukue hapa kwa majuma haya yote matatu? Tuna sababu. Tuna sababu. Amen. Sababu yetu ya kuwa mahali hapa ni kwamba Bwana ametutuma. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu akitaka kufikia mtu, unajua Mungu mwenyewe huwa hakuji. Mungu akitaka kufikia mtu mwingine, Mungu huwa anatuma mtu. Miaka kama 40 imepita sasa, kuna mzee alikuja karibu na kwetu nyumbani. Ninamkumbuka jina, alikuwa anaitwa Julius Wekesa. Huyo mzee aliweka microphone ya horn speaker karibu na kwetu, akahubiri, akahubiri, na baada ya hayo mahubiri nilipeana maisha yangu Yesu. Amen. Baada ya kusikia hayo mahubiri yalibadilisha maisha yangu. Yalibadilisha maisha yangu, na hata siku hii ya leo mimi siwezi kujuta kwa kufanya uamuzi ambao nilifanya miaka 40 iliyoisha. Na ninashukuru Bwana kwa sababu baada ya kuniokoa, ninamshukuru kwa sababu pia amenidumisha katika njia hii. Na hiyo ndiyo sababu yangu kubwa ya kuwa mahali hapa, ya kukuletea habari hii mzuri siku hii ya leo. Area hii nimeambiwa ya kwamba inaitwa Orombe, ama inaitwa Orombe? Oh yes, inaitwa Cheptais. Watu ya ni Cheptais. Watu Cheptais, fanya hivi mkono, unipungie mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka tusome neno la Bwana na ningelipenda Brother Mambo, you can read. Nataka tusome katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, tunaanzia mstari wa 7.
Amen. Kama sauti yangu inakufikia, ningelipenda ungenifanyia mazuri kama ungekaribia. Ningelifurahi zaidi kama ungekaribia. Yes.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 7. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Wacha tuombe.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni, nasema ni asante. Jioni ya leo nasema ni asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambayo yuko mahali hapa tayari kuweza kunena na kushawishi mioyo ya watu wako.
Yes. Amen. Yes.
Ninakushukuru kwa sababu ya mahali hapa Cheptais ambapo tuko. Ninakushukuru ya kwamba Bwana, kuja kwetu mahali hapa Bwana itakuwa ni kwa ajili ya baraka kubwa kwa hawa watu ambao wanaishi hapa.
Yes.
Ninasema ni asante kwa sababu najua ya kwamba maisha ya mtu mahali hapa kupitia kwa hii sauti, maisha ya mtu hayatabakia jinsi vile yalivyo.
Ndio Bwana.
Ninajua ya kwamba kupitia kwa sauti hii, e Bwana, yeyote ambaye anaisikia sauti hii, maisha yake haitabakia sawa. Najua ya kwamba kuna mambo mazuri, kuna mwanzo mpya ambao unaanza kwa maisha ya mpendwa yule ambaye anasikia sauti hii.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Baba, nasema ni asante. Ninakutukuza, ninakuinua sababu wewe ni Mungu na ni mfalme na unaishi milele. Yesu, asante. Na katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Jinsi vile tumesikia, kuna yule mtu ambaye alitumwa na Mungu, na Mungu anaitwa Yohana. Yeye alitangulia kuja mbele ya Yesu. Yeye alitangulia kuja na alileta ujumbe. Jinsi vile niliwaambia kwamba Mungu akitaka kumbadilisha mtu, Mungu hatumi malaika kutoka mbinguni, au Mungu asimami kule juu akapaza sauti akasema wewe kuja. Hapana, yeye anatuma mtu mwingine.
Amen.
Kuna jamaa ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji alikuja akiongea kuhusu nuru. Yes, akiongea kuhusu nuru ambaye Mungu ameituma ulimwenguni.
Amen.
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 Unipungie mkono. Yes, Yohana Mbatizaji alipiga sauti akasema Mungu anataka kutenda jambo.
Yes.
Mungu anataka kutenda jambo kwa maisha ya mwanadamu.
Amen.
Na jambo ambalo Mungu alitaka kutekeleza kwa maisha ya mwanadamu ni kwamba Mungu alikuwa ametayarisha kuileta nuru.
Amen.
Nipungie mkono. Yes. Siku hii ya leo, siku hii ya leo, mimi pia kama Yohana Mbatizaji nimeleta ujumbe, habari mzuri kwa watu ambao mnaishi Cheptais.
Amen.
Habari njema ambayo nimeleta ni hii, ni kwamba Mungu ameituma nuru. Mungu ametuma nuru kwa ulimwengu wa sasa.
Yes.
Mungu ametuma nuru kwa wanadamu wote.
Yes.
Amen.
Nipungie mkono. Wacha nikwambie kazi ya nuru. Hii nuru ambaye Mungu anaizungumzia, nuru ambaye hiyo sauti inaizungumzia, sio nuru nyingine bali ni Yesu Kristo.
Amen.
Ninarejelea tena, hii nuru ambaye ninawaletea siku ya leo sio dini mpya, sio dini mpya, lakini nina ujumbe mzuri kwa wewe ambao unaishi mahali hapa, ya kwamba Yesu Kristo siku hii ya leo amekutembelea kwa maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Nataka kuzungumzia mahali ambapo hiyo nuru inatakikana kabisa itekeleze kazi kwa maisha yako.
Amen.
Inasema hivi, wale wote ambao waliikubali nuru hii, watu wote ambao walikubali nuru hii.
Yes.
Kila mtu sema watu wote.
Watu wote.
Everybody. Yeyote ambaye anayekubali nuru hii anapewa uwezo.
Amen.
Anapewa uwezo.
Amen.
Kila mtu sema kupewa uwezo.
Kupewa uwezo.
Yaani siku ya leo watu ya Cheptais nataka kuambia, siku hii tumeletea habari mzuri ya kukupea wewe uwezo.
Amen.
Uwezo wa kufanya nini? Lakini wote, hiyo mstari wa 12, lakini wote waliompokea nani? Yesu Kristo.
Yes.
Walipewa uwezo wa kufanyika wana
Watu. Yes.
wa Mungu.
Amen.
Wale ambao waliokubali habari hii, Mungu anawapea uwezo.
Yes.
Jinsi vile nilivyokuambia kwamba mimi nilipokubali, ninashukuru Bwana kwa sababu alinipea uwezo
Amen. Yes. Amen.
nikafanyika mtoto wa Bwana.
Amen.
Kila mtu nipungie mkono. Kwa Kiingereza wanasema kupewa uwezo, wanasema empowerment, kupewa uwezo.
Yes.
Yaani kupewa uwezo ambao wewe mwenyewe haungeweza kujipea. Na siku hii watu wetu ninawatangazia waziwazi ya kwamba sitajutia huo uamuzi ambao niliouamua wa kuchagua njia hii.
Amen.
Manake kwetu ambapo mimi nilizaliwa, saa hii ukienda kwa boma yetu wanasema kwa kina Evans. Kwa kina Evans. Kwa nini? Kwa nini? Bwana aliniwezesha baada ya mimi kumpokea yeye. Aliniwezesha uwezo ambao mimi mwenyewe singeupata.
Amen.
Historia ya maisha yangu Bwana aliweza kuibadilisha.
Amen.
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 Ujumbe wangu wa siku ya leo ni huu, ya kwamba kukubali njia hii siku ya leo,
Yes.
wewe kuikubali njia hii siku ya leo itabadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Itabadilisha mkondo au mwelekeo wa njia yako.
Yes.
Itabadilisha mwelekeo wa hatima yako.
Amen.
Punga mkono hivi. Yes, mimi najua vile nimeongea namna hivyo, Unaweza kuwa uko kwa nyumba huko unasikia tu sauti, lakini sauti hii labda wewe tu mmoja, wewe tu ndio Bwana alinituma kwa sababu yako.
Amen.
Unaweza kuwa labda umegongwa na mahangaiko, umegongwa na magonjwa, umegongwa na ufukara, umegongwa na ulevi, lakini siku hii ukifanya uamuzi wako siku ya leo wa kuichagua njia hii, maisha yako, mkondo wa maisha yako, historia ya maisha yako itabadilika.
Yes.
Na huyu Mungu ni mzuri.
Amen.
Nataka tusome kitabu kingine katika kitabu ya kwanza, First John chapter 1 verse 9. Yohana wa kwanza,
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9, mstari wa 3.
no, mstari wa 3. Yes.
Biblia inasema hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi.
Utarudi tarehe, I mean verse 9, eh? Verse 9.
Verse 9.
Yes.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Unajua watu wengi wanaweza kuwa wanapenda Mungu kwa ukweli. Vile tuko hapa, vile mnasikia hii sauti zote ambao tuko hapa, ambao yeyote ambaye anasikia sauti yangu hii, unaweza sema ya kwamba wewe unapenda Mungu, hata mimi ninapenda Mungu, hata mimi ninapenda Mungu, lakini ninakuletea ujumbe mzuri ya kwamba unaweza kuwa unapenda Mungu, unaweza kuwa unasema kwamba unapenda Mungu, lakini wewe maisha yako ambayo unayaishi, maisha yako ambayo wewe unaishi, unaishi maisha ambayo sio ya kupendeza Mungu. Unaweza kuwa unasikia sauti hii, lakini wewe maisha yako, wewe unaishi katika usherati, wewe unaishi katika ulevi, wewe unaishi katika masengenyo, wewe unaishi katika uchawi, wewe unaishi katika vinyago vingi kwa maisha yako, imekufinyia chini, lakini unasema unapenda Mungu. Nimekuletea habari hii ya kwamba ukiungama dhambi zako, ukikuja kwa Yesu umwambie ya kwamba wewe ni mtenda dhambi, yeye atakusamehe.
Yes. Amen.
Leo hii kama unasikia sauti yangu, wewe huwa unaenda church, huwa tu unaenda kanisa, lakini kuna mambo kwa maisha yako ambayo imekufinyia chini. Unaweza kuwa mambo ya uraibu wa pombe imekufinyia chini, usherati umekufinyia chini, uchawi umekufinyia chini.
Aha. Yes. Yes. Aha.
Na unajua unaweza kuwa tu unafanya hiyo yote na wewe unaenda church. That's why, hiyo ndio sababu niko hapa.
Amen.
Nipungie mkono. Yes. Unajua watu wengine huwa wanafikiria kwamba kwenda tu church kama vile tumeenda siku ya leo. Watu wengine wanaona tu wako tu sawa. Nimekuja hapa kukuambia hauko sawa kama wewe unaendelea katika dhambi zako.
Amen.
Sio sawa.
Yes.
Sio sawa.
Yes.
Unaweza kuwa umekuwa tu mshiriki mpaka umezoea. Umezoea kwenda kanisani, lakini siku hii mameseji yenye nakuja kwa simu yako saa hii, yes, labda unajaribu tu message inakuja kwa simu yako ambaye inakuambia la kwamba jioni hii unaenda kutana na fulani. Yes. Na unajua unaweza kuwa unaenda church, ama leo hii Uko mahali hapa na labda magonjwa yamekufinya. Unaweza kuwa uko kwa nyumba, ugonjwa imekutandika mpaka umezoea tu na hiyo ugonjwa yako.
Uh-huh.
Siku hii nimekuletea habari nzuri.
Yes.
Nimekuletea habari nzuri ya kwamba siku hii historia ya maisha yako inaweza kubadilika.
Hallelujah. Amen.
Dini inaweza kosa kubadilisha wewe, lakini Yesu ukikuja kwake kwa ukweli na kwa uaminifu,
Yes. Uh-huh.
mnasikia hiyo sauti?
Yes.
Ukikuja kwa Yesu kwa ukweli na kwa uaminifu na umwambie dhambi zako ya kwamba hii.
Uh-huh. Hallelujah. Yes.
Ninashukuru Bwana kwa sababu karibu Sunday tatu kuna vijana walikuja kanisani. Yes, na baada ya mchungaji, baada ya reverend kuhubiri neno, kijana alikuwa amekuja na sigara yake kwa mfuko. Kumbe watu wanaweza enda tu church na hata sigara umebeba kwa mfuko.
Wow.
Yes.
Mm.
Mtu anaweza enda church na amebeba condom kwa mfuko.
Hey.
Huyo kijana baada ya mahubiri alichukua na kuweka kwa madhabahu.
Mm-hmm.
Na mchungaji akamuombea. Na maisha yake yakabadilika.
Amen.
Siku hii ya leo, siku hii ya leo unaweza kuwa tu kama huyo kijana mwenye alifanya huo uamuzi.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Akachukua sigara yake akaweka hapo.
Yes.
Na akasema imetosha. Na akasema imetosha.
Amen. Yes.
Na kuanzia pale Bwana akamuokoa.
Amen.
Wewe yako inaweza kuwa si sigara.
Mm-hmm.
Yes. Yako inaweza kuwa ni tofauti.
Yes.
Sauti yangu inaweza kuwa inakufikia na wewe uko na mambo yako.
Yes.
Wewe unaijua. Neno la Bwana linasema ya kwamba hatutasoma hapo. Inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 ya kwamba ati neno la Bwana linatambua makusudi ya moyo. Neno la Bwana linatambua makusudi ya moyo.
Yes. Yes.
Unajua vile wewe uko mahali popote ambapo penye sauti hii inakufikia, unaweza kuwa na mambo kwa moyo yako.
Mm. Mm-hmm.
Labda wewe unasema nimeishi hapa, labda maisha yangu ninataka maisha yangu hata labda ni kinyonge tu ama Mungu anatambua makusudi ya moyo.
Yes.
Watu wanaweza kukuangalia wakaona uko sawa.
Mm.
Unajua hata unaweza kuwa umevaa suti kama yangu hii, watu waone tu wewe uko sawa.
Mm. Mm.
Lakini nimekuja kukutangazia siku ya leo kwamba watu wanavyotembea kwa barabara, unaweza kuwa unaendesha pikipiki yako, watu wanaona tu uko sawa, lakini kuna makusudi ambayo yanaweza kuwa kwa moyo wako.
Mm. Mm. Yes.
Siku hii ya leo, labda wewe uko mahali hapa unaishi na mzee mtu mwingine.
Mm-hmm.
Yes, mahali hapa.
Mm.
Yes.
Yes.
Labda wewe ulihama kutoka huko Kolongolo huko mahali hapa.
Mm.
Labda baada ya miezi ingine mbili utakuwa umehama umeenda mahali pengine.
Mm.
Labda wewe ulitoroka. Labda ulitoroka Moi's Bridge huko hapa.
Mm-hmm.
Labda ulitoka Matisi ama Falkland huko mahali hapa.
Uh-huh.
Yes. Nimekuletea habari njema.
Yes.
Hauwezi kutoroka Mungu.
Mm.
Hauwezi.
Amen.
Hiyo ndio sababu tuko mahali hapa.
Mm.
Unipungie mkono.
Amen.
Ninafurahia kwa sababu ninajua kuna watu wako kwa nyumba na wananisikia vizuri sana.
Amen.
Hiyo ndio furaha yangu.
Yes.
Kama uko kwa nyumba na sauti yangu inakufikia, ninataka kukuambia Mungu ndiye ananena na wewe.
Amen.
Ninarudia, kama uko hata mahali popote pale na sauti yangu inakufikia, Mungu ananena na wewe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu kuna kanisa mahali hapa.
Yes.
Yes.
Mm.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kanisa hii.
Yes.
Labda mchungaji wa hapa anaweza kuwa amehubiri Umesikia sauti, hata labda unaweza kuwa pia ni mshiriki, but maisha yako inaweza kuwa tu yamebakia hivyo hivyo.
Mm. Ehe.
Yes, ninawatangazia siku ya leo ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kubadilisha mkondo wa maisha yako.
Amen.
Kuna yule ambaye anaweza badilisha mkondo wa maisha yako.
Yes.
Mimi mwenyewe nimejaribu na imewezekana.
Amen.
Yes, mimi nimejaribu. Unajua kuna watu wengine wanaweza sema tu ati hata hao ni wazuri tu. Unajua kuna watu mimi najua kwa vijiji hata town, ndugu Okechi, kuna watu ambao wanasema tu hata hawa watendi mbaya, wako tu sawa, hawatukani mtu, hawapigani, hawakunywi pombe, na wanafikiri wako sawa. Hauko sawa mradi haujapokea Yesu, hauko sawa.
Yes. Amen.
Wewe unaweza sema kwa kijiji hii, mimi hata mimi silewi, mimi siendi kwa mke wa wewe uko tu sawa. Wewe wamekujua tu, hata labda wewe wakileta interview ya kupeana nyumba 10, wewe ndio. Wacha nikwambie, mradi haujampokea Yesu, hauko sawa.
Yes.
Utakuwa tu sawa kama utakuja kwa chini ya msalaba.
Amen.
Yes.
Yes.
Jana nilikuwa Endebess. Nilikuwa nimeenda mazishi. Nikakutana kijana mmoja. Yes, ambaye saizi ako karibu na 55 years. Ako na miaka 55. Lakini miaka 40 iliyoisha tulipokuwa form 2, mwalimu wetu ambaye alikuwa ni patron alimhubiria. Alikuwa kijana mdogo, yeye hata hakukuwa mkorofi, alikuwa tu ni mzuri, lakini alipeana maisha yake Yesu.
Amen.
Juzi nilikutana na yeye jana, akasema Bwana amenisaidia.
Amen.
Umbali hii Bwana amenisaidia.
Amen.
Unaweza kuwa wewe ni kijana mdogo, unasema labda kuokoka ni ya wazazi. Wewe unaweza kuwa wewe ni Gen Z, wale watu ya generation hii ya nyuma hii. Yes. Watu wale vijana wadogo wadogo, mko fanya hivi. Mungu anaokoa hata kama watoto ni wadogo na vijana wenye wako huko. Hai, hai, very good. Pigia watoto makofi. Wacha niwaambie, mimi Mungu aliniokoa tu ni kijana mdogo hivyo.
Yes.
Imagine. Na Mungu, unajua Mungu akiokoa wewe kama wewe ni mdogo na kumkubali Kristo, wacha nikwambie, Mungu anasikia maombi ya watoto hata kuliko watu wakubwa.
Aha.
Wewe ukiokoka kama wewe ni mtoto, wacha nikwambie, Mungu atakufungulia njia na wewe utakuwa baraka ya kwenu ambapo mnaishi.
Hallelujah. Yes.
Wazazi wako wanaweza kuwa wamepigwa na maisha. Yes. Unajua, kwa saa hii nataka kuambia watoto ya kwamba ni wazazi wenu ndio wamepigwa na maisha yenu. Maisha ingali ni marefu.
Aha.
Ukifanya uamuzi saa hizi kijana, wewe utafanyika baraka ya kwenu.
Amen.
Kama wewe uko shule, nataka kukuambia kupitia kwako area hii kuna magorofa itakuwa mahali hapa.
Yes.
Yes.
Amen.
Wachana mahali hapa vile vinaanga. Mungu atatumia tu vijana wadogo,
Yes.
vijana watatu sita wanaweza badilisha hii area yote.
Amen.
Kwa hivyo kama unasikia sauti hii na wewe unasema wewe ni mwanafunzi, mimi ni mwana, unaweza kuwa uko university, unaweza kuwa uko grade 9, unaweza kuwa uko grade 8, lakini Bwana anaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Bwana anaweza anza na wewe kurekebisha mambo ambayo wazazi yako walimiss.
Amen.
Hata kama wewe ni mzee, nataka kuambia hautachelewa.
Yes. Amen.
Hautachelewa.
Amen.
Hiyo ndio sababu niko mahali hapa. You are not late.
Yes.
Unajua kuna watu ambao wakisikia sauti hii wanaona tu hawa labda hata hii mambo ya wahusu.
Hii mambo hata hii injili haiwahusu.
Mm-hmm.
Wanaona tu inahusu watu wengine. Hapana. Kama sauti yangu inakufikia, nataka kuambia wewe ndio umefanya sisi tukuja mahali hapa.
Mm.
Na Bwana ametutuma hapa kwa sababu yako.
Amen. Amen.
Wacha nikwambie, Bwana anataka kuanza na wewe.
Amen.
Mungu anataka kuanza na wewe.
Amen.
Bwana anangojea tu wewe useme ndio.
Amen.
Bwana amekuongojea tu useme ndio.
Amen.
Labda mambo yako yamekusonga kweli, sawa sawa. Labda mambo ya fisi imekusukuma hauendelei na shule tena.
Mm.
Mama na baba wamegorofishana mpaka wewe ume give up. Mungu anaweza kukutumia wewe tu kuleta tofauti, kubadilisha historia ya jamii yenu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Unajua Mungu huwa anatafuta wale watu nimekuja kugundua Mungu huwa anatafuta wale watu ambao mambo yamewasonga kweli kweli.
Uh-huh.
Yes. Mungu anataka yule mtu ambaye maisha yamempiga sawa sawa.
Yes.
Unajua ni kwa sababu gani? Ili huyo mtu akuwe na ushuhuda.
Amen.
Ili siku moja huyo mtu akisimama hapa, watu wengine watasema ni kweli Mungu anatenda.
Yes. Amen.
Ninastahili siku ya leo nikuletee ujumbe huu.
Uh-huh.
Uamuzi yako peke yake.
Mm-hmm.
Uamuzi wacha nikwambie, ilichukua tu uamuzi wangu na maisha yangu ikabadilika.
Mm-hmm.
Na unajua Mungu hajafanya uamuzi huu isikuwe ngumu sana.
Amen. Mm-hmm.
Wewe tu ni kusurrender tu.
Uh-huh.
Wewe tu ni kujitoa tu ya kusema Bwana, mimi nakuja mbele zako.
Yes. Amen.
Unajua Mungu sio mambo magumu magumu.
Mm.
Sio mambo ngumu ngumu.
Hakuna.
Hautalipa chochote.
Yes.
Wewe ni kusurrender tu, kujitoa tu ya kwamba niko hapa.
Amen. Yes. Amen.
Niko hapa Bwana, niko hapa.
Yes. Amen.
Kama unasikia sauti hii, kuna fursa mzuri hapa.
Mm-hmm.
Yes. Kuna kitu kizuri hapa.
Amen.
Uamuzi tu wa siku moja peke yake.
Yes.
Just one day.
Amen.
Siku moja tu inaweza badilisha maisha yako.
Amen.
Usiende na vile umati unasema.
Yes.
Usiende na vile wale watu unaotembea nao wanaosema.
Uh-huh.
Inafikia mahali unautoa uamuzi ambao ni wa kipekee.
Amen.
Yes, kuna uamuzi ingine hamwezi amua kama kikundi.
Yes.
Inastahili wewe kama mtu binafsi useme ndio.
Amen.
Unastahili kuwa tu ukiwa peke yako tu unasema ndio.
Amen.
Yes. Siku hiyo ni siku ya leo.
Amen.
Leo ni tarehe 6 ama namna gani?
Yes.
Leo ni tarehe 6.
Yes.
Utakuwa unaambia watu tarehe 6 Jumapili nilisikia sauti kama vile mimi nilivyosikia sauti ya huyo mzee.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Na nilienda. Na nilienda. Na unajua vile nilienda, nilifikiria labda ninajiunga na dini ya huyo mzee.
Amen. Mm-hmm.
Huyo mzee akasema, mimi ninataka wewe ukiri, ukubali Yesu. Na mimi nikafanya hivyo. Nikafanya hivyo tu. Lakini ninashukuru Bwana.
Amen.
Lakini ninashukuru Bwana.
Yes.
Kwa sababu hiyo haikuenda free.
Yes.
Unipungie mkono
Cheptais.
mtu wa Cheptais.
Amen.
Nipungie mkono tena.
Yes.
Wacha niwaambie nyinyi watu ya Cheptais ni watu waungwana.
Yeah.
Ni watu wazuri.
Kabisa.
Na unajua sisi kuja kwetu hapa, kama nyinyi hamungekuwa wazuri, unajua hatungekuja. Lakini tulikuja kwa sababu tunajua ya kwamba nyinyi ni watu wazuri na Mungu anawapenda na Mungu anawawazia mawazo mazuri.
Amen.
Unajua kuna mambo ambayo Mungu anataka kutenda kwa maisha yako, lakini tu amengojea atumie mtu, na sisi tuko hapa atutumie ili kupitia kwako Mungu akatende mambo.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Nipungie mkono, nipungie mkono.
Amen. Amen.
Mtu wa Cheptais nakwambia Yesu anakupenda.
Yes.
Yesu amekuletea Ujumbe ambao umekuja mahali hapa kupitia kwangu, ya kwamba umkubali yeye na yeye abadilishe historia ya maisha yako.
Amen.
Neno la Mungu linasema, na itamfaidi nini? Itamfaidi nini? Na tutasoma hapo. Itamfaidi nini mtu apate dunia yote? What shall it benefit a man? Apate kila kitu, apate kila kitu, lakini apoteze maisha yake. Nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba itakufaidi nini upate magari yote, itakufaidi nini upate mali yote, pesa yote, na upoteze nafsi yako. Siku hii ya leo mwenye nafsi anakuita.
Amen.
Mwenye alikuumba anakuita.
Amen.
Itakufaidi nini? Kwa sababu tu ya pombe tu, pombe tu, sababu ya usharati tu, sababu ya kukimbilia maovu, hiyo tu. Bwana anakutakia kitu kizuri zaidi.
Amen.
Maisha ya milele.
Amen.
Niko hapa kukutangazia ya kwamba kuna fursa ambaye Bwana ametoa siku hii ya leo.
Amen.
Kuna fursa ambaye Mungu wetu ametoa kwa ajili yako siku ya leo.
Amen.
Jipige tarubini vizuri maisha yako. Mulika maisha yako vizuri. Na baada ya kumulika maisha yako, fikiria sawa sawa.
Amen.
Kama vile mwana mpotevu alivyofikiria, akasema, leo hii ninarudi kwa baba yangu.
Amen.
Leo hii ninarudi kwa baba yangu.
Yes. Amen.
Hata wewe unaweza sema leo hii po, hata kama hiyo po, kila mtu sema po.
Po.
Yes. Po.
Po.
Kama ni hii, na kuhitaji ufanye maamuzi.
Amen.
Na nataka kuambia dada yangu ya kwamba Bwana atatekeleza mambo makubwa. Bwana atatekeleza mambo makubwa kwa maisha yako.
Amen.
Ninaweza kuwa labda nimekuja hapa kwa mtu mmoja tu. Labda sio mnaweza kuwa, unajua mnaweza kuwa mnasikia sauti yangu nyinyi wengi. Lakini labda kuna nimetumwa labda kwa mtu mmoja. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati huo hiyo injili ilipohubiriwa tulikuwa tu wengi. Tulikuwa wengi, na kwa sababu ya muda vile umezidi, unajua wengi wenye tulikuwa nasikia hiyo habari hiyo mzee akihubiri, wengi saa hii hawako. Wengi hawako. Wengi walienda. Hawako. Lakini mimi nilifanya uamuzi wangu.
Amen.
Ndugu, dada yangu, Bwana anakupenda.
Amen.
Bwana anakupenda.
Amen.
Unaweza kuwa unadharauliwa na watu wengine, wanaona wewe mabaya yote ni wewe ya area hii. Kuku ya mtu ikipotea ni wewe.
Yes.
Chochote kiki, unajua kuna watu ambao kitu kibaya kikitendeka tu hata hapa hapa. Mimi najua kuna watu ambao watakuwa washukiwa wa kwanza.
Kabisa.
Chochote ikitendeka tu hapa, wanajua tu fulani, maragwe ya fulani, hiyo shamba ilikuwa na maragwe haiko, kuna mtu ambao ana suspect. Labda wewe ndio huwa mshukiwa wa kwanza kwa mambo yote. Mzee wa mtu akipotea, wewe mshukiwa wa kwanza. Lakini nikwambie nini? Tuko hapa na Bwana atatengeleza njia zako.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninataka tusonge karibu. Kama uko mbali, kuja hapa, nataka kuja hapa. Bwana, kama uko mbali, na waomba wale ambao wanasikia sauti yangu na uko mbali, kuja tuombe pamoja na mimi.
Amen.
Yes, kuja songea karibu na mimi. Yeah. Songea karibu na mimi. Yes, najua watu wengine mnaonanga tu daktari kama anataka kukudunga shindano. Mimi niko hapa, sitakudunga shindano.
Yes. Amen.
Kuja tu hapa tutasemezana.
Yes.
Na nikuombee na Bwana atatekeleza mambo kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Yes, kama uko huko mbali, na kuomba katika jina la Yesu Kristo usongee.
Amen.
Hii sauti hii ambayo inakukujia sio rahisi uisikie kila siku.
Imagine.
Sio rahisi.
Yes.
Yes. Nimekukujia, nimekuletea habari hii na ninakusihi ya kwamba Bwana abadilishe maisha yako. Kama uko huko mbali unaweza kuja. Wale watu wa praise wanapoimba wimbo huu, wanapoimba nataka usonge karibu. Wale wenye wako mbali, kujeni tuombe pamoja. Kujeni tuombe pamoja na Mungu atatenda mambo mahali hapa. Nataka ukuje. Wale ambao wamesimama huko mbali, kuja, kuja karibu. Yes. Yes, tunapoimba wimbo huu na kusihi katika jina la Yesu. Songa, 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 songa hapa. Yes, move near. Yes. Kama unasikia wale ambao walijipungia mkono, kujeni watoto, kujeni tuombe. Kuja. Kujeni akina mama wenye mko huko. Just come. Kuja, kuja mama. Yes, very good. Pigia mama makofi wakuja. Kujeni. Kujeni, kujeni, kuja, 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 kuja. Yes. Yes. Kujeni. Glory be to God. Mungu wetu ni mzuri. Kuja tuombe pamoja. Kujeni tuombe pamoja. Kuja kama sauti hii inakufikia, hata kama ulikuwa kwa nyumba, come. Kuja kama hata ulikuwa kwa nyumba, kuja. Kuja tuombe pamoja. Unaweza kuwa uko kwa nyumba, wewe ni mgonjwa. Yes. Magonjwa yamekutandika na umekaa kwa nyumba. Hapana, kuja hapa. Kuja hapa, kuja. Ninaongea na wale ambao wanasikia sauti hii. Kujeni mama, kuja tuombe. Yes. Kuja, kuja tuombe. Wale ambao wamesimama huko juu, wale ambao wamekuja, tumekuja hapa kwa sababu Bwana anawapenda. Asante kwa kukuja. Asante kwa kukuja. Asante sana. Asante sana. Thank you for coming. Yes, kujeni. Kuja tuombe pamoja. Yes, kuja. Kuja mama tuombe. Yes, watoto kujeni. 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 Yes. Kuja, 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 kuja. Oh yes. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Mienendo yangu yote Tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu dunia yote, watu wote, kila kitu ambayo iko kwa hii dunia ni mali yako. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa kusikia neno lako. Najua watu wako wamesikia neno lako, na najua ya kwamba Bwana wewe unataka kubadilisha maisha ya mtu mahali hapa. Ni maombi ya moyo wangu ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye anashawishi mioyo, Roho Mtakatifu ambaye anashawishi mioyo akaweze kutekeleza jambo kwa maisha ya huyo ndugu, kwa maisha ya huyo dada. Roho Mtakatifu, shawishi mioyo ya watu wako ili kwamba wakatambue ya kwamba wao ni wa Mungu. Yes. Asante Roho Mtakatifu. Ninakushukuru, wewe ni Mungu Bwana, na kuabudu. Wewe ni mfalme mzuri. Unataka kutenda jambo kwa maisha. Kuna mtu ambaye unataka kuponya mahali hapa Bwana. Kuna mtu ambaye unataka kubadilisha hatima ya maisha yake. Baba, asante. Tunapofunga tu macho hivyo, tuko mahali hapa, nataka labda wewe unasema siku hii hainipiti. Unasema siku hii hainipiti. Nataka unyanyue mkono wako juu. Weka mkono wako. Asante kwa hiyo mikono ambayo inaenda juu. Yes. Yes. Kama nataka sikia hii sauti. Mimi sio rahisi nikuwa hapa kila siku, lakini niko hapa na nataka kuambia hivi, kama unataka Bwana abadilishe maisha yako, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu namna hivi. Yes, asante. Asante kwa wasichana ambao kujeni, just come. Kujeni wasichana, just come. Ama ni mama, kuja. Kuja tuombe pamoja. Kuja tuombe. Just come. Usiogope, usiogope. Mungu ni mwaminifu, usiogope. Don't fear. Usiogope. Usiogope. Nimesema hata kama uko mbali, kuja hapa kijana, kuja. Mungu aliniokoa nikiwa kama wewe. Kuja kijana, very good boy. Kuja. Kuja. Mungu atakufanya wewe ukue baraka. Yes. Amen. Yes. Asante kwa wale ambao wamekuja. Asante kwa wale watu wamekuja. Yes. Na kama uko huko mzee, asante mzee kuja. Amen. Amen. Thank you Jesus. Amen. Nataka kuambia kwamba mimi niliamua tu vile wewe umeamua hivyo, na maisha yangu haijabakia hivyo. Kwa hivyo nimekuja siku hii kuambia kwamba hiyo uamuzi vile umeamua tu namna hivyo, hiyo tu kuamua peke yake inakuanga tu hivyo. Sasa ni mzaa, sasa hapana, sasa lakini Mungu anatenda. Usijutie, usiseme ati fulani haka ananiona. Wachana na mtu. Usiseme fulani ananiona, hapana. Hii ni uamuzi wa kibinafsi. Kwa hivyo ninataka niwaombee. Lakini baada ya kuwaombea, ninataka mtasema, yani mimi nitakuwa nasema mambo alafu mtasema nyuma yangu. Sawa sawa, eh? Nitasema alafu nyinyi mtasema. Kufanya hivyo mimi tu niko nawaongoza kwa hiyo maombi. Mnaambia Mungu, amniambii mimi, amwambii daktari. Sawa? Mnaambia nani? Mimi ndio naongoza. Alafu baadaye nitaombea. Amen. Yes. Sema Bwana Yesu. Mseme tu kwa sauti. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mtenda dhambi. Nakuja kwako. Unisamee. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu.
Na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana kunikubali. Asante kunikubali. Asante kunikubali. Amen. Nataka niwaombee. Nataka niwaombee. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu, na Mungu anasikia maombi yenu, inaenda straight kwa Mungu. Vile mmesema hivyo sio mzaha. Mungu anatenda kitu kwa maisha yenu, wadogo kwa wakubwa. Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wapendwa hawa wamesikia sauti. Wamesikia sauti yako Bwana na wameitii. Jinsi vile mimi nilivyofanya miaka mingi iliyopita. Bwana, najua ya kwamba unaenda kusaidia watu wako. Ninakushukuru kwa sababu Bwana unawapenda. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umewaokoa. Ninakushukuru kwa sababu Bwana umetenda mambo mazuri kwa maisha yao. Asante, umetenda mambo mazuri. Najua Bwana umebadilisha historia ya maisha yao. Umebadilisha hatima ya maisha yao. Yes. Bwana, ninawaombea. Ninawaombea Bwana ya kwamba Bwana ukawasaidie, ya kwamba Bwana ukawahifadhi. Miongoni mwao kunaweza kuwa wale ambao ni wagonjwa, wamelemewa na magonjwa. Yes, lakini nanena neno la uponyaji juu ya maisha yao. Kama kuna hao ambao ni wagonjwa, Bwana ninawanenea uponyaji. Ponya hao siku ya leo. Yes. Bwana, wewe utakuwa msaada wao wa karibu. Bwana, wewe utakuwa Mungu wao wa karibu kila wakati. Baba, asante. Baba, utukuzwe. Baba, uinuliwe. Wewe unastahili na hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Watu wa Mungu, acha tumshangilie Bwana kwa sababu msiende. Ningelipenda kuna wandugu ambao wako pale nyuma. Kuna wandugu na wadada ambao wako pale nyuma. Unaona huyu? Unaona huyu? Unaona huyu mzee? Mzee, unaona huyu mzee mwenzako? Unaona huyu mama? Unaona huyu? Ningelipenda tuwajue zaidi, tujue majina yenu ili tukikuja hapa next week. Acha tuende huko, tuende upande huo, tuende huko. Ili tukikuja hapa next week, mimi mwenyewe ningelipenda ya kwamba nikutane na nyinyi siku ile. Tumshangilie Bwana watu wa Mungu kwa sababu
Hallelujah, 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 hallelujah.
Glory, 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 glory. Asante Yesu. Tumshangilie Bwana tena. Hallelujah. Oh, yes. Mama, mlikuwa mnakuja? Kuja tu usikue. Labda Mungu alikuwa anakuleta hapa, anakuelekeza hapa. Labda Mungu alikuwa anakuelekeza hapa. Yes. Kuna mwingine ambaye anataka labda tuombe pamoja kabla sijamaliza. Hatujafunga, labda kuna mwingine anasema ya kwamba mimi vile umekuwa naomba nimeshawishika. Unajua kuna watu wengine wanakuanga tu wale wa mwisho mwisho. Yes. Bwana atatenda jambo. Amen. Amen.